Waziri wa Hazina ya Kitaifa nchini John Mbadi aliwapokea mabingwa wa Ligi Kuu ya soka nchini mwaka 2025 mwaka 2026 Kogalo katika makao makuu ya wizara hiyo mapema leo jijini Nairobi. Mwandishi wetu wa michezo Boniface Kimanzi alikuwepo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni siku ya bwembwe, shangwe na nderemo katika afisi ya waziri wa hazina ya kitaifa nchini John Mbadi baada ya kuwapokea mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia.
This is the first time that Gor Mahia is visiting National Treasury as a football club.
Kogalo walitoa ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini msimu huu kwa kuwapiku wapinzani wao wa karibu AFC Leopards.
We know that we at least have a pillar.
Waziri Mbadi aliwazawadi wachezaji wa Kogalo kima cha shilingi milioni 2 pesa za Kenya, huku akieleza upendo wake kwa timu ya Gor Mahia tangu enzi za zamani.
You have one of the most solid support base in terms of funds.
Aidha, Waziri Mbadi alieleza umuhimu wa michezo kama njia moja ya kuwaunganisha Wakenya, huku akitoa wito kwa wachezaji kuendelea kuwakilisha Kenya kwenye mashindano mbalimbali.
We've worked together as a team, our supporters, our management.
Mwenyekiti wa Kogalo Ambrose Rachier aidha alipongeza waziri kwa kuipa Gor Mahia nafasi ya kufika katika ofisi yake na kumwomba waziri kuwasaidia ili wapate uwanja wa kufanyia mazoezi na kusajili wachezaji ili kuhakikisha kuwa Gor Mahia imetamba kwenye mashindano ya CAF mwaka huu.
Reinforce, not remove, but just reinforce our playing unit.
Kocha mkuu wa kikosi Charles Akonnor alieleza lengo lake la kuhakikisha kuwa Kogalo imebadilisha hali ya soka nchini, huku timu hii ikilenga kutamba barani Afrika.
Na pia kwa team kila mtu anajua hiyo feeling ni poa na tulikuwa tunatarajia hiyo.
Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi anaimani kwamba Kogalo watakuwa wanatoa ubingwa wa ligi ya mataifa barani Afrika baada ya kushinda ligi kuu ya soka nchini mwaka 2025 2026. Boniface Kimanzi, TV47 Michezo.